Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi kweli kweli, siku ya kwenda kushuhudia fainali ya Ngao ya Jamii. Nani ambaye anakwenda kubeba ubingwa? Ni asubuhi ya Jumapili tarehe 13, Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Niko na wazee wenyewe wa Tanga, huyu ni mmoja wapo. Mzee wangu, heshima yako.
Asante mdogo wangu.
Uko vizuri?
Niko shwari kabisa kama kawaida.
Nyama kabisa. Mechi ya leo ya Simba na Yanga, wewe unazungumziaje chama lako?
Chama langu mimi najua kwamba liko juu, ushindi ni lazima. Ya Yanga hapa haokoti kitu kwa Tanga, hamna kitu.
Kwa nini mbona mnaonekana mnajiamini hivi?
Tunajiamini kutokana na ubora wetu tunaojua na uhakika wa kufanya zile kazi tunazozifanya.
Kazi gani hizo?
Kazi mazoezi vile vile tunachukua makali tu ya kujua kwamba zoezi nalichukua kwa njia gani, nitafanya nini.
Yanga leo vipi leo? Yanga Mkwakwani anaondoka na kombe ama mnachukua nyinyi?
Kombe mali yetu Tanga hii. Simba lazima achukue kombe. Huu ni mwaka wa Simba kuchukua kombe hilo. Kwa sababu Yanga wewe tulikuachia miezi yako mingapi? Miaka yako miwili ile ukaekae nayo furahi furahi nayo, lakini kombe lile la wana Simba kwa sababu mwenye Simba mwenyewe alikukabidhi.
Miaka miwili.
Sasa tunarudisha nyumbani likatulie.
Lakini hata nanili kombe la FA Yanga alilibebea hapa hapa Tanga.
Alilibeba tumemkabidhi tu kwa sababu tunamuonea huruma kwamba mwenzetu asiwe akajinyonga sana.
Akajinyonga. Sasa wewe kama moja ya wazee wa hapa unazungumziaje na unawapa salamu gani Yanga?
Salamu Yanga ninawapa kwa vile nao vile vile ni washikaji kama kawaida tu. Salamu haziachi. Wagomba nao ndio wapata nao.
Sawa, asante sana. Shukrani.
Haya mamangu.
Sawa.